Mimi naweza kusema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kuondoka na pointi 3 katika uwanja huu wa Songea ugenini. Kitu tunachoelekezwa na mwalimu ni kwamba hizi mechi za mwisho zinapungua, zinavyozidi kupungua zinazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo si wenyewe lazima tupambane, lazima tuendelee kuongeza kwamba pale tulipo sio salama sana. Kwa hiyo lazima tuendelee kupambana ili tuweze kufikia malengo yetu tuliyojiwekea. Mimi najisikia vizuri kwa sababu ni uwanja ambao nishai kucheza, kwa hiyo naona nimekuja kulipa fadhila kwa Wanasongea. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hili. Mimi naweza kusema nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu nikiwa mzima, kikubwa ni kuipambania timu yangu. Timu yangu ikipata pointi 3 ndio jambo la msingi. Hayo mambo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu mechi bado zipo. Tutaendelea kupambana tuone mwisho wa siku itakuwaje. Yaani mechi zote tushacheza. Ukiangalia raundi ya kwanza tumecheza na Simba, tumecheza na Yanga, tumecheza na Azam. Raundi ya pili lazima ukutane nayo. Kwa hiyo ni mechi ambazo hazikwepeki, tutaenda na plani ya hizo mechi, tutaenda kupambana, tutaenda kupata matokeo. Labda kubwa naweza kusema ligi ni ngumu, kwa hiyo sisi tuna malengo yetu ambayo tulijiwekea. Malengo tuliojiwekea tuwe top 4. Kwa hiyo tunapambana mechi zote kwetu sisi ni finali, tuhakikishe tunakaa katika top 4. Kwa hiyo kila tunapocheza mechi iwe nyumbani iwe ugenini, zote mechi tunacheza mfumo mmoja kwamba tunaenda kupambana tuhakikishe tunapata pointi 3.
Tunakushukuru sana.
Shukrani sana.